Mimi naitwa Steven Rupia. Sisi malalamiko yetu au concern yetu ya hichi kituo ni kama mwenzangu na kama mkuu wa wilaya alivyoeleza. Kwa kweli sisi hatukushirikishwa katika hatua yoyote ile ambayo wananchi walikuwa washirikishwe, tumeshirikishwa, hatukushirikishwa. Tuko hapa, macho yetu yako hapa. Kulikuwa na ukuta, kulikuwa na miti mbele. Ilikuwa ni private area ya mtu, anachofanya ndani anajua yeye mwenyewe. Kama bango liliwekwa, basi liliwekwa ndani, ama kama lilitolewa, lilitolewa mara moja kwa ushuhuda, lakini liliwekwa ndani. Ingekaa hizo siku 30, si sote tuko hapa, tutapita na tunaingia na tunarudi, tungeona. Hatukuona. Hatukuona hilo bango hata kidogo. Unaona? Na hatukushirikishwa katika kubadilisha matumizi ya eneo hili. Nadhani wananchi wanatakiwa washirikishwe, hatukushirikishwa. Tuko hapa. Nasikia alikwenda mtu mmoja akamkuta nyumba pili hapo mfanyakazi, akamsainisha, basi yeye ndio akawa representative wetu. Hatukushirikishwa hapa. Sisi tumekuja kustuka, kuta na miti inakatwa, kuta na nini na pako wazi, ajaa hivi. Unaona? Ndio hiyo tukaanza kustuka, tukaanza kuchukua hatua mpaka tumefika hapa.
Naitwa Bernard Luyabula, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa upande wa serikali ya mtaa, hususan masuala ya NEMC, sisi tulishirikishwa na mtu wa NEMC alikuja kutuuliza kuhusu swala la ujenzi wa kituo cha mafuta. Of course kama sisi serikali ya mtaa tuliona hamna shida na tuliafiki. Sasa swala la kuendelea mbele kushirikisha wananchi wengine, hilo of course ni utaratibu wa NEMC, lakini otherwise sisi kama serikali ya mtaa tuliwakubalia na hatukuwakatalia kwa kweli.
Naitwa James Benjamin, ni mhandisi kutokea NEMC na ndio nilikuwa nasimamia mradi huu kwa upande wa NEMC. Kama taratibu ambazo zinafanyika baada ya consultant kufanya andiko lake, baada ya consultant kufanya andiko lake na kufanya consultation, huwa tunakujaga kwa ajili ya site verification. Katika site verification ilianza mipango miji, kujiridhisha matumizi ya ardhi, nikaja serikali ya mtaa. Kutoka serikali ya mtaa nikaja hapa kwa huyu jirani hapa ambaye ni Spa. Nilifika pale nimkuta kijana wake, baada ya kuongea kijana wake akampigia mama muhusika. Mama muhusika akamweleza changamoto za hapa kwamba wakati ile jengo linajengwa alipata hitilafu ya ukuta wake kubomoka. Kwa hiyo ahakikishe kwamba huyu anajenga kituo asije akamletea tena shida za ukuta kubomoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamwambia kijana, katika hilo nimeridhia. Baada ya hapo nikafanya consultation kwa mtu wa nyuma hapa ambaye ni TV3 na site verification yangu, watoto walinisainia including mtaa na mipango miji na taarifa zangu zikawa zimekamilika. Kwa hiyo kama upande wa NEMC tulifuata taratibu zinavyotakiwa na mchakato ukaendelea.
Labda tu niongezee swala la utaratibu. Mheshimiwa Waziri, katika mchakato mzima wa tathmini ya athari kwa mazingira, kitu cha kwanza kabisa tunachokiangalia cha kwanza kabisa ni masuala ya umiliki wa ardhi. Kwa hiyo eneo lolote kama umiliki wa ardhi haueleweki, huwa tunasimamisha mpaka taratibu zote zikamilike. Na haya yalifanyika, na kuna wakati huu mradi ulisimama kwa muda kidogo kwa sababu mabadiliko ya ardhi, matumizi ya ardhi ya awali yaliyokuwepo hayakuwa sahihi. Kwa hiyo wakafanya utaratibu wao wenyewe kati ya wao na manispaa na wizara mpaka utaratibu ukakamilika, na ndio mchakato ukaendelea. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha kwamba wana cheti, wana hati ambayo matumizi ya ardhi yako kuendana na operations wanazozifanya, ndio tukaendelea na mchakato. Na kimsingi huwa kunakuwa na consultant au mshauri mwelekezi wa mwekezaji. Kwa hiyo sisi tunachokuja kufanya, tunakuja tu kufanya kuhakiki hilo eneo liko wapi, labda kuna eneo tete la kimazingira, labda sensitive ecosystem, lakini vile vile hayo matumizi ya ardhi yako kweli kisahihi, na walau tupate hata mtu mmoja au wawili Wa kuweza, kwa sababu hatufanye tena upya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inakuwa tena ndio tunafanya ile kazi ya consultant. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo ambayo ndio afisa wetu alifanya, basi ndio mchakato ukaendelea.
Kwa jina naitwa Emmanuel Segeja, ni afisa ardhi mwandamizi manispaa ya Kinondoni. Utaratibu wa kubadilisha matumizi, muhusika wa eneo hili alileta barua ya kuomba kubadili matumizi kutoka yale matumizi ya awali ya makazi kuja kuwa kituo kidogo cha mafuta. Aliwasilisha barua kwa mkurugenzi wa manispaa na barua zake zilipokelewa na taratibu za kuanza kushughulikia hiyo barua zilifanyika, ikiwepo kuandaa hayo matangazo na kuyaleta eneo la tukio kwa muda wa siku 30. Baada ya hapo huwa tunakaa,
Lini? Sio kama mko magazeti.
ilikuwa kuanzia tarehe 29.
Barua alileta lini?
Barua kwa mujibu wa nyaraka nilionayo hapa, bahati mbaya Mheshimiwa Waziri hatukuichukua, lakini document hizo nadhani tumeanzia kwenye muhtasari na yale matangazo.
Sasa moja kwa moja. Barua yake ya maombi alileta lini?
Ipo barua moja. Yeah.
Yes.
Sio hii, sio hii. Hii inaongea mabadiliko ya masharti, sio hii.
Yes.
Ya April, yes.
Yeah, please, yeah, please.
First April. Hiyo.
Ndio hiyo. Yeah.
Hiyo. Soma somea huku.
Asante Mheshimiwa Waziri, barua ipo. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 4
21, sio?
2021.
First April.
Tarehe 1 mwezi wa yes. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Kesho tarehe 2 rudia basi hiyo sahihi.
Barua ya maombi tulipokea ofisini kwetu tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Bango liliwekwa lini?
Bango liliwekwa tarehe 5 mwezi wa 4 2021 hadi tarehe 5 mwezi wa 5 2021.
Maombi ilipokea tarehe 1 mwezi wa 4, ikawachukua siku 4 kuprocess na kuweka bango.
Ndio Mheshimiwa Waziri. Baada ya taratibu hizo za matangazo kukamilika, tuliingiza kwenye kikao cha mipango miji ambacho ni kamati ambayo ina dadavua matumizi mbalimbali ya watu walioomba kwa muda wa mwezi mzima ambao kwa kipindi hicho, ambapo kikao hiki kiliketi tarehe 29 mwezi wa 10 2021 na kupitisha maombi ya muhusika wa kiwanja hiki.
Iliingia kwenye kamati ya mipango miji.
Ilikaa tarehe 29, ndio CMT.
Chombo cha kamati ya mipango miji. Sema kamati ya mipango miji ilikaa.
Siku hizi kuna mabadiliko kidogo. Siku hizi kuna kamati inayoundwa, yani ile halmashauri ambayo inaongozwa na wakuu wa vitengo na idara na mkurugenzi.
Naona tangazo nalo kwa sheria ya mipango miji.
Yametoka
Kwani mabadiliko yamefanywa na sheria namba ngapi?
ni waraka namba 8 wa mipango miji kifungu namba 4 subsection 30 cha mwaka 2007.
Huo waraka wa nani?
Unatoka wizarani mkurugenzi.
Kwa zamani kwa nani? Waziri, katibu mkuu, kwa nani?
Kwa katibu mkuu.
Unao waraka?
Hapana, hapa sina.
Tafuteni muonyeshe hapo, sababu nawaambia mvunje sheria ya mipango miji.
Halmashauri ni authority ambayo inashughulikia taratibu zote za uendelezaji wa maeneo yaliyoko kwenye halmashauri yake.
Na hicho chombo kinachoitwa halmashauri ni nini? Kitu ambacho kileta hapa ni kitu gani? Ni CMT?
Hapana.
Ni nini?
Ni mkurugenzi na baraza la madiwani.
Hiyo ndio halmashauri.
Ndio.
Sasa ukishachukua halmashauri ikakasimu madaraka yake kwenye kamati ya kudumu, kilichoundwa na waraka wako ni chombo gani?
Kaimu mkurugenzi yuko hapa.
Mimi naitwa jina Omari Juma Mkangama, nipo kwa niaba ya mkurugenzi.
Una nafasi gani?
Ni afisa utumishi.
Mkurugenzi yuko hapa.
Mkurugenzi amepata dharura leo. Sawa. Kama anavyoeleza kwamba mamlaka baraza la madiwani ambao ndo linafanya kama yeye ndo governing body ya halmashauri, then kamati ya mipango miji yeye ndo inakasimiwa kwa ajili ya shughuli za mipango miji. Nadhani kwenye swala la vibali vya ujenzi wizara ndo ilitoa maelekezo kwa badala ile kamati yote mipango miji kukagua na kutoa vibali, kwa ili kasimu sasa madaraka kwa kamati ya halmashauri ambao kunakuwa na timu ya CMT na baadhi ya wataalamu wanazungukia kwa ajili ya ishu ya kugawa vile vibali vya ujenzi.
Wewe ni afisa utumishi, unasimamia sheria ya utumishi wa umma.
Ndio. Ndio.
Unajua taratibu za nidhamu ya mtumishi.
Ni sahihi.
Ili kumfuta nidhamu mtumishi, sheria inasemaje?
Sheria zipo kwa mujibu wa sheria namba 8 ya utumishi wa umma mwaka 2002 pamoja na kanuni zake mpya za mwaka 2022 pamoja na kanuni za kudumu za 2009 zipo. Kwa hiyo kuna taratibu zake.
Sasa leo ukipata waraka wakati mkuu wa Wizara ya Utumishi nakwambia uache hizi taratibu za sheria ufuate utaratibu, utaufuata.
Naam. Kitaratibu sheria iko juu ya waraka. Kwa hiyo waraka hauvunji sheria. Kwa hiyo sheria inasimama kama sheria mama. Kwa hiyo waraka ile ni supporting document kwenye sheria, ambao waraka unakuwa unatoa ufafanuzi kwenye baadhi ya vipengele vya sheria. Aidha kuna articles au amendment itafanya kupitia waraka. Kwa hiyo waraka ukitoka hauvunji ile sheria mama ambayo imewekwa. Kwa hiyo kwenye swala la mipango miji, kamati ya mipango miji ndio imekuwa, yani imepewa jukumu hilo kwa niaba ya baraza zima, ambapo aidha unafanya transfer au unafanya umiliki wa kila kitu kwenye swala la ardhi, litapitia kamati zingine, litaenda kwenye kamati ya mipango miji, ambapo kamati ya mipango miji ndio inafanya kwa niaba nini ya baraza. Kwa ile muhtasari ukishathibitishwa kwenye kamati ya mipango miji, maana yake baraza inapofanyika kwa ile robo, baraza inathibitisha ile mitasari ya kamati zote, ambapo sasa yale maamuzi ndio maana yake yamelizwa na halmashauri. Mimi ninachofahamu kwenye mipango miji ilikuwa swala la vibali vya ujenzi ndio vilikuwa customized kwa hizo kamati, alafu then ndio zinaenda kwenye kamati ya mipango miji.
Ilikaa tarehe 29 Oktoba 2020.
Kikao cha kamati ya mpango miji cha waheshimiwa madiwani walikaa, una uhakika
Ndio mkuu. Ndio. Ndio. Huwa ni wajumbe, sio wote, huwa ni baadhi ya wajumbe baada ya kufanyika yale marekebisho ya kutoa huduma kwa haraka.
walikaa waheshimiwa madiwani?
Alikuwepo mwenyekiti wa mipango miji. Yeah.
Mheshimiwa Samahani, naomba niweke sawa. Na nakumbuka ilikuwa mwaka baada ya Mheshimiwa Magufuli kutoa maagizo kwamba,
Kitambulisho.
kwa majina naitwa Aidan Yaule, ni town planner. Baada ya Mheshimiwa Magufuli kutoa maelekezo kwamba kutokana na kazi nyingi kuchelewa za mipango miji, alielekeza kwa Mheshimiwa Waziri kwamba yafanyike mabadiliko ya utaratibu wa kupitisha maombi ya mabadiliko matumizi pamoja na mgawanyo wa viwanja. Kwa hiyo ilitolewa maelekezo kwamba tutoke kwenye kamati ambayo ni UPC ya mipango miji kuja utatolewa waraka maalum kwa ajili ya kushughulikia mambo ya mabadiliko matumizi. Kwa hiyo ombi hili tulianza mwanzo na huo waraka ambao tulikuwa tunashughulikia, baadaye kutokana na kuhama kwa baadhi ya wajumbe, kwa hiyo ile kamati ilisizi. Kwa hiyo tukawa tunatumia CMT kupitisha maombi. Kwa hiyo ombi la huyu muhusika lilipitia CMT.
Kwa kuna maelekezo ya rais unayo?
Yatakuwepo tukiyatafuta ule mwongozo ofisini.
Yapo maelekezo ya rais.
Yalipitia kwa Mheshimiwa Waziri
Kuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri.
ambayo ndio aliunda huo nani waraka.
Kwa hiyo nani ameshinda? Maelekezo ya Mheshimiwa Rais au maelekezo ya Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri
Unayo?
tutatafuta, atapatikana hapo.
Unayo ni town plan, umekuja hapa leo kwenye kikao changu.
Hapa sina, ila mwongozo ulikuwepo.
Yapo utaniletea.
Ndio mheshimiwa.
Utaniletea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri.
Yapo atapatikana.
Utaniletea.
Ndio mheshimiwa.
Kwa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, watu walivyohama mkahamisha tena mkahamishia CMT.
Ndio CMT.
Kwa mabadiliko yamefanywa kwenye CMT.
CMT.
Kwa huko waraka mwingine wa kupeleka CMT?
Hapana.
Hapana.
Haya, kamishna.
Kwa mara ya kwanza tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Waziri, wakazi hawa walikuwa wanalalamika kuto kushirikishwa, na tukajitahidi kutoa ufafanuzi kwamba kabla ya kubadilisha matumizi Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji imeelekeza ushirikishwaji wa wanajamii husika ambao wapo katika eneo husika au ambao wanaweza kaathiriwa na mabadiliko ya matumizi husika. Na sheria hiyo imeelekeza baada ya mhusika kuomba, mkurugenzi wa manispaa atatoa instruction ambayo ni siku zisizopungua 30. Tangazo libandikwe hapo lieleze kusudio la kubadili matumizi kutoka matumizi ambayo yapo kwenda kwenye matumizi tarajiwa ambayo mwananchi ameomba. Na specifically kwenye eneo hili, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo maelezo yametoka,
Nini hasa nia ya kubandika tangazo la kubadilisha matumizi?
Mheshimiwa Waziri, nia ya kubandika tangazo cha kwanza ni kwamba umma utaarifiwe na umma utoe opinion yao kwamba wanakubali au wanakataa. Kama wanakubali sawa, na kama wanakataa wanaeleza reason zao za kukataa. Na tumekuwa tukipokea pia michango ya wanajamii katika maeneo mbalimbali kuhusiana na kubadilisha matumizi. Kwa hiyo essence ya lile tangazo kukaa pale ni kutoa kuwawezesha wanajamii kutoa public opinion kwenye kubadilisha matumizi kutoka matumizi yaliyopo kwenda matumizi yanayotarajiwa kubadilika. Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 2007, tangazo hilo linatakiwa lidumu hapa, sio lifichwe, lionekane wazi kwa muda ambao usipungue siku 30. Na baada ya kuisha siku 30 inatakiwa zichukuliwe picha zipelekwe kwa mkurugenzi, ndipo lianze sasa katika mchakato wa kujadiliwa kwenye vikao husika vya kisheria. Likishajadiliwa kwenye vikao husika vya kisheria, bango pamoja na miktasari.
Nataka kukatisha. Nini hasa nia ya kuweka lile bango?
Mheshimiwa Waziri, nia ya kuweka bango, cha kwanza tunafahamu kabisa matumizi ya ardhi ya kiwanja kimoja yanaweza kaathiri matumizi ya ardhi ya kiwanja kinacho.
Anasema maelekezo ya waziri kwa kutumia waraka ndio alifanya kazi hiyo. Wewe unasema bango liliwekwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nakuuliza hapa, mlifuata sheria ama mlifuata waraka? Maana nitaka hapa mstahiki meya awepo, mwenyekiti wa mipango miji awepo, sababu wenyewe madiwani wanahukumiwa. Lakini kwa maelezo ya maafisa hapa, kikao cha kamati ya mipango miji na mazingira ambacho ni sehemu ya baraza la madiwani hakikukaa. Na nyinyi mna utaratibu wenu mmejitengenezea kwenye Wizara ya Ardhi kufanya mabadiliko ya matumizi bila kushirikisha wenye mamlaka yao, wenye mji wao. Kinachotajwa kama planning authority kwenye sheria ni baraza la madiwani. Ndio city fathers, ndio hawa wameona wasiende wote Kinondoni, wamechukua wenzao wamewapeleka pale. Lakini nyinyi mlikaa mnasema mkapewa maelekezo na waziri, mimi nikawapa maelekezo, mtaache sheria ya mipango miji, mwache sheria ya halmashauri, Local Government Authority Act, sheria ya mamlaka za wilaya na manispaa, mkaziacha hizo sheria pembeni, mkachukua waraka, mkakaa, mkateza kakamati kenu, kale kakamati na kile kaka expire, mkatoka mkaingia kwenye CMT. Sasa tunakuuliza, umeeleza vizuri sana hapo mwanzo, unasema wametangaza bango ili waweze kufuata taratibu za kisheria. Swali langu dogo tu, baada ya hilo bango tuassume liliwekwa siku 30, mlifuata taratibu za kisheria ama mlifuata taratibu za kiwaraka? That's the only question I'm asking you.
Asante, kwa sababu hizi taratibu ambazo nazizungumzia ni taratibu za awali zinafanyika kwenye ngazi ya manispaa, hazifanyiki kwenye ngazi ya wizara. Kwa hiyo nilikuwa ikikupendeza mtu wa manispaa nisaidie, kwa sababu hizi taratibu zote kuanzia kubandika tangazo, kuanzia kutoa opinion, kuingia CMT, kuingia kwenye kamati za mipango miji, kuingia kwenye baraza, hapa wizara huwa haihusiki, inaletewa dokumenti kutoka halmashauri. Kwa hiyo kama walishiriki waheshimiwa madiwani,
Wewe msikilize yule bwana.
nilikuwa namsikiliza,
Msio mnasema anasema diwani ameshiriki.
nilimsikia afisa ardhi anasema mwezi wa 10 CMT. Sasa nani kamati ya mipango miji? Nilimsikia mwezi wa 10 anasema kamati ya mipango miji.
Ndio CMT.
Mwezi wa 10 simesema kamati ya mipango miji.
Hiyo iliyopitisha hiyo kamati iliyokaa kusainiwa
Ni kamati.
Sio hiyo kamati, anakuuliza kamati ya mipango miji.
muhtasari.
Swali kamati ya mipango miji jibu lake ni ndio au hapana.
Naomba nirudie tena niweke sawa. Hapa kuna vitu viwili, kuna sheria na kuna kanuni. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji section nadhani ya 77 inaelekeza uundaji wa kanuni
Yaani mpango miji unaanza kudhani hapa.
Hapana, sio nadhani.
Nadhani sijakuja tena.
Sawa. Kwa mujibu wa sheria ya mipango miji section ya 77 inaelekeza uundaji wa kanuni ambazo zitasimamia kazi zingine pamoja na mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Sasa ndani ya hizo kanuni ndio zilitoa mwongozo wa uwepo wa bango kwa siku 30.
Sawa. Kwa kuna sheria, kuna kanuni.
Ndio.
Alafu nyinyi mmetumia sheria, kanuni au waraka.
Tumetumia vyote, sheria, kanuni na huo waraka.
Kwa hiyo sheria ya mipango miji inataja hicho kamati chenu kinatajwa kwenye sheria.
Sheria.
Sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 inataja hicho kamati mlichokitumia kwa mabadiliko hii.
Sasa baada ya mheshimiwa,
Kinatajwa hicho kamati au kitajwa kwenye sheria? Mrudishie.
naomba rudie cha kusikia vizuri. Naomba rudie tena kidogo.
Sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 hicho kamati mlichokitumia humo kinatajwa?
Ndio. Hapana, hajatajwa.
Kanuni za mwaka 2018 hicho kikamati mlichokitumia kinatajwa?
Hapana, hajatajwa.
Sasa unaniambiaje umetumia sheria kanuni?
Tulifuata ule nani maagizo ya mheshimiwa waziri ule waraka ambao ulitolewa.
Sasa unaongea kitu gani? Umetumia sheria, kanuni au waraka?
Mheshimiwa,
Acha mheshimiwa, zimekuwa nyingi sana.
sawa.
Swali.
Kwa mujibu wa hiyo sheria ya mipango miji namba 8, ndio.
Acha na sheria, ushasema sheria kanuni hujatumia, na kuuliza kwenye hili swala hili mmetumia sheria ya mipango miji, mmetumia kanuni au mmetumia waraka?
Ndio. Ndio. Tulitumia waraka ambao uliambatana na maelekezo ambayo kwa sheria.
Mimi ndio maelezo ya ziada. Mimi rais tumetumia waraka. Unamuuliza afisa utumishi wako huyu. Kunapokuwa na sheria wabunge wamekaa. Unajua nchi na katiba. Unajua nyinyi kwenda shule msijione mna akili kuliko Watanzania wote. Nyinyi kwenda shule sio kwamba mna akili kwa sisi wengine wote kwamba ni wajinga. Hii nchi ina katiba. Katiba imeunda bunge. Katiba imeunda serikali. Katiba imeunda mahakama. Katiba kule mwisho nadhani 145 146 imeunda halmashauri kwamba huku chini utakuwa na local government authorities. Ndio mamlaka ya watu. Kwa hawa wananchi hawa mnaona wazee ambao kwa sura yote hapa mnaozungumza nataka kufanya wazee wenda wazimu. Kwamba wazee wako wanakaa ndani mwezi mzima hawatoki ndani. Ndio sura nataka kuitengeneza hapa. Kwamba ninyi na mteja wenu mliweka bango lenu hapa kwa siku 30, hawa wazee hawajatoka ndani siku zote 30. La kwanza. Ama hawa wazee waliliona afu baadaye wameamua kuwa wazee wa fitina. Yaani sura zao wao wana fitina tuna hili jambo. Lakini hizo sheria zilizotungwa na wabunge wakakaa wakaandika sheria ambazo hata mimi sina uwezo wa kupunguza hata nukta moja hiyo sheria. Zilitaka mabadiliko ya matumizi, wakae wenyewe waheshimiwa madiwani waamue kuharibu mji wao ama kuujenga mji wao. Kwa kuwa baraza ni kubwa, wakatengeneza kanuni, ikatengeneza kamati za kudumu kama ilivyo bunge. Katiba imetengeneza bunge na sheria, alafu bunge linatengeneza kamati za kudumu, zinakasimiwa madaraka ya bunge, zinafanya kazi kwa niaba ya bunge ili wawe wachache na gharama iwe ndogo na wawe wanaweza kufanya kazi kwa haraka zaidi, alafu baadaye wanapeleka miutari bungeni. Na amesema vizuri afisa utumishi kwamba kamati ya mipango miji ikae ijadili haya mambo, na wakati mwingine kama diwani wa Mikocheni sio mjumbe wa mwalike aseme, wakishakubaliana mchakato mwingine iendelee. Wakienda kwenye kikao cha robo ya mwaka ya baraza wakaseme kwamba jamani, sisi katika robo hii ya mwaka tumefanya mambo haya, na wale wenzao wote sababu walikasimu madaraka kwenye kamati hawawezi kubisha, na wale wa kamati ya fedha na wateta ya kwao na huduma za jamii. Ninyi mkakaa na umesema hapa, na mimi huwa sisahau, kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli aliagiza na waziri akaleta waraka. Unatakiwa uniletee huo waraka. Katibu utafuata waraka huyu bwana. Hiyo ni individual responsibility yako. Waraka wa waziri ambao unakuelekeza sasa uache sheria, uache kanuni. Na wewe umekwenda shule. Kwamba leo mimi waziri wa ardhi nikakuelekeza Jumatatu usiende ofisini, hutokwenda. Kwa maelekezo tu ya waraka wangu. Watu una sheria ya utumishi wa umma, uliomba kazi ukaajiriwa, una immediate boss, una utaratibu wako wa vyeo na utaratibu mwingine. Wewe ukaamua tu waraka wangu mimi override sheria, override kanuni. Inawezekana kabisa labda waziri alifanya kwa nia njema, lakini wewe mtaalamu, itakuwa mkae nyinyi wataalamu mwambie waziri, huu waraka wako una mapungufu yafuatayo: 1, 2, 3, 4, 5. Hautotekelezeka. Wewe umeajiriwa kazi na waziri? Wewe umeajiriwa kazi na serikali, ndio imekuajiri kazi, na serikali imewekwa na wananchi ili waweke wataalamu wa kuwasaidia. Kwa mchakato wenu mzima hapa, ndio maana mlimwongopea mkuu wa mkoa. Nilimsikiza maelezo yake, hata mkuu wa wilaya ukimsikiliza. Hawa sio wataalamu wa ardhi, hao ni viongozi wakubwa wa serikali, wametolewa na rais kuja hapa kusimamia shughuli za serikali.
Lakini mnawachanganyia maneno yenu ya kitaalamu, hamweki details, viongozi wakisikiliza wanaamini kabisa hili jambo liko la haki. Na ninyi mnajua hili jambo la haramu. Lakini kwa sababu mmepewa mamlaka ya utaalamu, mnataka kumoverride kila mtu. Nadhani jana mmesikia nimemsimamisha kazi mkurugenzi wenu anayesimamia kurugenzi ya maendeleo ya makazi wizarani kwa mambo haya haya ya vituo vya mafuta. Hawa NEMC mtawaonea. Mlimsikia yule bwana yule pale, yule master kabisa yule. Anasema sisi NEMC hatujaanza hatua ya kwanza. Jambo la kwanza mkeka. Hicho kiwanja cha kiwanda kina matumizi ya kiwanda? Kama hakina, hamna mchakato unaanza. Watapokuwa na ile hati ambayo ni nyaraka ya serikali ina matumizi ya kituo cha mafuta, wanaanza kazi yao. Hata kuja kuuliza wananchi hao wanapoteza tu muda wao, wanafanya kazi yao kitaalamu. EWURA nao ukiwapelekea mkeka, sema iko sawa. Na ndo hii ukimsikiza Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ya tarehe 6 Aprili 2021. Nadhani kwa siku moja tu baada ya nyie kuweka bango lenu hapa, mnaliweka, mnalipiga picha afu mnalitoa. Maana ndio utaratibu mnaofanya. Maana ungeletea video hapa ya siku 30, kama tuthibitishie kama mliweka bango. Mlete video ya siku 30, alafu tu fast track mpaka tuone zote 30 limekaa na magari yanapita. Ila mnaliweka, mnapiga picha, mnalitoa. Sasa tuliweka bango siku 30. Mheshimiwa Rais anasema zipo haki zinapatikana kwa dhuluma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.